Kusema kanisa.
Washarika hata kusema
Kwa jina naitwa Vincent Mpepo. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5 mstari wa 25. Mlango 5. Ndugu tuombeeni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Washarika naomba tu.
Kwa jina naitwa Evelyn Vincent Mpepo. Nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa 12 mstari wa 2. Nao unasema, mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Kisa Tibos Mambo Aaron. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo wa Filipi 4 mstari wa 4, na unasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane kwa watu wote. Bwana yu karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe washirika. Kwa jina naitwa Ivan Nixon. Nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 8. Ndio nasema, mkimbilieni Mungu naye atakuja karibu nanyi. Safisheni dhambi zenu zote nanyi wanafiki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Jennifer Frali Sale. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa 23 mstari wa 22. Nao unasema, msikize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Jean Comfort Lazaro. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Isaya mlango wa 43 mstari wa 25 hadi 26. Nao unasema, mimi na mimi ndimi nifuataye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Jova Michael Mwambage. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Nao unasema, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalo kuamuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Guy Jonas Daisha. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa 22 mstari wa 6. Nao unasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nelson Pascal Tungawaze, nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo. Wakorintho wa pili mstari wa 13. Mlango unasema, neema Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nanyi nyote. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Bwana Vincent Okoro. Nipo mbele yenu kusema mstari wangu wa moyo. Zaburi mlango wa 23 mstari wa 6. Nao nasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Alex Samuel. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa kwanza mstari wa 8. Nao nasema, mwanangu, yasikize maneno ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Dorine Eliamari, nasoma Zaburi mlango wa 119 mstari wa 141.
Nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Christine Christopher Yus Magusi. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Zaburi mlango wa 125 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao nasema, watumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyomzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Irene Stati Mtui. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Marko mlango wa 10 mstari wa 13, nao nasema, hekima hupatikana midomoni mwa wenye ufahamu, bali fimbo hufaa kwa mgongo wake asiye na ufahamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Upendo Dennis. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Isaya mlango wa 54 mstari wa 13, na unasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako wote itakuwa nyingi. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Josephine James Beta. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18, nao unasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Katika Kristo Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Jessica K. Jonas. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa kwanza mstari wa 10, na unasema, mwanangu mwenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Nelson Moshi. Nipo hapa kusoma mstari wangu wa moyo. Unatoka kitabu cha Mithali mlango wa 23 mstari wa 19, na unasema, sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Eden Henry Kipeke. Nimekuja mbele yenu kusema mstari wangu wa moyo. Mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Zaburi mlango wa 123 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao unasema, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya mtumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Amen.
Kanisa. Kwa jina naitwa Rehema Dennis. Nimesimama mbele yenu kusema mstari wangu wa moyo. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 19, na anasema, msizimishe roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Eriki David. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa 10 mstari wa 8, na unasema, aliye na akili moyoni mwake atapokea akili, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Margaret Rose Samuel Mwa. Nakuja kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa 22 mstari wa 15, nao nasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itawafungia mbali. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Glory Carlos Kisaki. Nakuja kusema mstari wangu wa moyo.
Nayo nasema furahi siku zote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Isabel Baraka, nipo kusema mstari wangu wa moyo, Isaya mlango wa 3 mstari wa 11, nao unasema, ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, atapewa ijara ya mkono yake. Amen.
Mengi mengi, matarumbeta hampo, mashangilio kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.